Kwa majina naitwa Hassan Sharifu Mzee, ni katibu wa tawi la Yanga Afrika Mwanga kwa Mchaga utu uzima dawa. Kwanza ratiba ile haijakizi vigezo na haikuzingatia taratibu na sheria, kwa sababu hawajakaa na vilabu vyote viwili. Wao wametangaza tu, wametangaza namna gani kwa utaratibu? Walitakiwa wakae na Simba, wakae na Yanga, alafu ndo watangaze kwamba bwana, tumekubaliana kwa timu zote mbili, dabi itarudiwa tarehe fulani, alafu viongozi wa vilabu vyote viwili ndo watangazie mashabiki wao. Lakini wao wamekwenda tu, wametamka, wametangaza kwa kuzingatia utaratibu gani? Ndio tunaendesha michezo namna hiyo nchini.
Mpaka sasa hivi ukiangalia Hassan Yanga kwamba baadhi ya mashabiki kama nyinyi mnasema dabi hamtaki kuicheza, na kikanuni wanakwambia endapo timu ikigomea mchezo kisheria ambazo wamepanga kwenye bodi ya ligi itakata alama 15. Mpo tayari kukata alama 15 kwa kosa dogo kama hilo Hassan?
Kwanza sisi nataka niwatoe Watanzania hofu. Bodi ya ligi wasijifiche kwenye mgongo wa chupa ambalo alikupakwa mawese. Mawese kwenye jua yanang'aa. Sisi Simba hawana uwezo wa kutufunga sisi Yanga kwa msimu huu na unaokuja. Sisi hatuiogopi Simba. Sisi tumechoshwa na tabia zao za hovyo. Bodi ya ligi wana tabia za hovyo, wanamtetea mtu ambaye hana nguvu. Nimeshamfunga ngao, nimemfunga ligi kuu msimu huu, wanamlinda nini? Hatuchezi hiyo mechi sisi, hatuchezi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kitu kinachoendelea kwamba hamna imani na bodi ya ligi.
Sio kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Mtanzania yoyote aliyoko Rorya, Masasi, Mtwara, Lindi, Kazuramimba, Kaseke anajua mambo ya ovyo wanayofanya bodi ya ligi, wanajua. Simba wamecheza mechi juzi na Mashujaa, uliona wapi dakika za nyongeza 20? Umesikia kuna chombo chochote cha habari kimelalamika? Au umesikia kuna mtu yoyote kiongozi amelalamika? Si wako kimya. Sasa sisi tunakwenda kufanya mambo ya ovyo namna hiyo, wachukue pointi wanazotaka, hatuchezi ule mchezo. Kwa sababu siku ile walionekana wao live saa 3 wakizungumza kwamba mchezo upo na utachezwa, na hawana taarifa zozote za kuahirishwa kwa mchezo ule. Walipata wapi tena mawazo na akili gani zilizowapanda wao kichwani, wakaenda kuzungumza mchana kwamba mchezo umeahirishwa? Ugomvi wetu sisi na wao uko hapo. Mazuri yaendane na mazuri, usiatie kovu mazuri. Wao sasa wanataka kuyatia kovu, ndio maana sisi tumechukia. Bodi ya ligi ilitupa ubingwa kwa nguvu zetu sisi, na ndio maana wao ni chombo kinasimamia yule mwenye nguvu apate haki yake. Basi sisi hatujapewa ushindi na bodi ya ligi, tumepewa ushindi na uwezo wetu sisi wa maandalizi yetu sisi. Wao wamekaa pale kama wasimamizi. Basi
Sasa ni bodi ya nani ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa tunavyoongea mimi na wewe ipo namba 4 kwa ubora barani Afrika. Ukiangalia namba 4 kwa ubora barani Afrika, wai itamueje kwa vitu kama hivi vinavyoendelea kwamba kuna timu moja inacheza mechi 30 na nyingine inacheza mechi 29. Kwa nini msikae chini kama wananchi pamoja na uongozi wenu kuweza kusuluhisha ili kusudi hili jambo liishe kiungwana kama hivi, ili kuweza kuhakikisha kwamba kila timu iweze kufikisha michezo yake 30?
waondoe makando kando haya, mambo makovu makovu haya madogo madogo haya, ndio yatapelekea sisi uhalali wa kwamba sisi ligi yetu ni bora, ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Haya madogo madogo haya yaondoke. Yasipoondoka haya tutaipoteza ile nafasi. Huwezi kuongeza dakika 20. Kuna dakika za nyongeza 20. Alafu penalty inapigwa, mpira umefungwa, mpira umeishia hapo. Alafu useme wewe una ubora barani Afrika namba 4, umeshika nafasi ya 4 kwa kuongeza dakika 20 kwamba ili fulani ashinde. Alafu useme wewe una ligi bora namba 4 barani Afrika. Sio kweli. Waondoe makando kando, wakubali kukosolewa.